Hii baada ya TFF kupokea barua leo ya Feisal Salum kuhusu ombi lake la kuvunja mkataba na klabu ya Yanga African. Yanga African wamepokea ujumbe huo na imetaarifu umma kwa kuposti katika ukurasa wake wa Yanga African kwa kupitia ukurasa wa Instagram, na nukuu taarifa yao ambayo imewajuza umma wakisema klabu ya Yanga African imepokea maamuzi ya marejeo ya mkataba ya kisheria na hadhi ya wachezaji kuhusu swala zima la mchezaji wetu Feisal Salum Abdalla. Baada ya kupokea maamuzi hayo, klabu ya Yanga imemwandikia barua Feisal Salum kurejea na kuripoti kambini na kuitumikia klabu hiyo ya Yanga African mpaka mwisho wa mkataba wake ikiwa tarehe 30 Mei 2024. Kama ilivyokuwa kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya TFF, akinukuu na kuendelea katika paragrafu nyingine akisema, aidha klabu ya Yanga iko tayari kumpokea Feisal Salum na kumjumuisha katika kikosi na kuzingatia sera na utaratibu wa klabu ya Yanga African kuwaongezea mikataba wachezaji wake wanaofanya vizuri. Uongozi wa Yanga huko tayari kuendelea na mazungumzo na Feisal Salum Abdalla kuwakilisha juu ya kuboresha mkataba wake na utaratibu, na pale ambapo akilizika anaweza akakaa pale na kutulia pale klabu ya Yanga African. Hivyo baada ya kupokea maamuzi hayo, klabu ya Yanga imemwandikia barua hivyo, na mwisho akiwa amemalizia klabu ya Yanga kwa kusema klabu ya Yanga inapenda kuwataarifu umma kwamba iko tayari kumruhusu Feisal Salum Abdalla kuondoka klabuni kwa kuzingatia matakwa na mkataba na utaratibu, hivyo na kubadilisha maamuzi yaliyokuwepo ndani ya TFF pamoja na FIFA, na inazingatia maamuzi hayo pia, lakini kwa sasa wanamuomba mchezaji huyo arejee kambini kwa kutumikia na kufanya majukumu yake katika klabu hiyo kwa kuwa ni mchezaji halali wa klabu hii ya Yanga African. Hayo ni taarifa ambayo imetumwa na klabu ya Yanga African kwamba ikimuomba mchezaji huyo kurejea kikosini haiza ya kuacha mapungufu yote. Kwa hiyo huyu ni Engineer Hersi ambaye ametoa taarifa hii na uongozi mzima wa Yanga African. Kwa tutegemee makubwa, lakini usisahau kubonyeza alama yako ya kengele na kubonyeza notification yako ili kuwa kwanza kupata updating zaidi. Kata ambalo linaendelea dhidi ya Feisal Salum, lakini kwa kupitia vyombo vya habari mbalimbali ikiwemo mwandishi wa habari na mdau wa michezo kwelikweli, sio mwingine, tunamfahamu kwa majina, anaitwa Shaffih Dauda, ameweza kumshauri kijana kwa kupitia ukurasa wake wa Instagram akiposti kwamba, na nukuu maneno yake na soma kama yalivyo, kwamba kijana anapaswa kurejea uwanjani kucheza mpira kwa sababu mpira ndiyo ajira yake, ndiyo kazi yake, hivyo anapaswa kuingia uwanjani na kucheza mpira na astake kuamini hizo protoko azifahamu za kimichezo na za kisheria pia kwa ujumla, akiwa anamshauri Feisal Salum kwamba aache hayo masakata yote na harudi uwanjani atumikie kwa hiyo timu kwa hiyo miezi michache, kisha waweze kuondoka kwa kia halali, aweze kuondoka huku na huku, kwa sababu na uhakika Feisal Salum kwa hizo pesa hawezi kuvunja yeye kama yeye, kuna mtu ambaye anashikilia hapo ndani, na tetesi ambazo zinazosema kwamba Feisal Salum bwana anaendeshwa na Azam FC, ambao Azam namzungumzia Bakhresa, ambaye Bakhresa amemshika mkono akiwa anamhitaji huyo mchezaji, sio mwingine wanamuita Feisal Salum Feitoto, mchezaji wa JKU wa zamani, lakini ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga African. Lakini leo majira ya saa 6 Kuelekea saa 7 Feisal Salum alionekana maeneo ya TFF kama hapo mnavyoona kwenye hiyo skrini, akiwa ameshika barua akiwa na waziri sio mwingine anaitwa Jasmine Lazak. Huyu kumbuka aliweza kusimamia sheria ya kuvunja mkataba yeye na Msuva dhidi ya Yanga African. Kwa hiyo Yanga African wameamua kama kumsaidia kwamba huyu kijana sasa ngoja tumsaidie sisi kwa mbinu ambazo anazotumia yeye, hatoweza kufika pale ambapo sisi tunapataka. Kwa hiyo Yanga African wanaonekana kama wamekunjua roho vile, wewe nenda tu, sisi tuachie timu yetu, tuendelee na harakati zetu za kuwania ubingwa hapa nchini pamoja na shirikisho, ambaye anatuahidi mambo makubwa zaidi kufanyika huko katika kombe la shirikisho. Hivyo Yanga anaonekana kukunjua moyo na hii kesi anaonekana Yanga kwa asilimia zote ameweza kushinda, ndio maana Feisal Salum ameweza kuandika barua yeye mwenyewe. Ameamua kuandika barua yeye mwenyewe akisaidiana na huyo mwanasheria ambaye anasimamia sana mambo ya Yanga katika swala zima la kuvunja mkataba yeye na klabu husika sana sana Yanga African. Lakini ukiachana na hivyo, kumbuka wapo siku nne hapa Real Bamako. Real Bamako bwana wametua mapema kabisa leo ikiwa ni siku ya nne, wakiwa wanajaribu kuizoea hali ya hewa ya jijini hapa Dar es Salaam. Lakini kuna tetesi ambazo zinasemekana kwamba Dele Jerekite ambaye anavalia jezi namba 7 wa Bamako anatarajiwa sana kulisi katika nafasi mbili kati ya Tuisila Kisinda au Bernard Morrison, ambao mmoja wapo ataenda kuachana katika dirisha kubwa na klabu hiyo ya Yanga Africa, na huyo mchezaji yuko katika makubaliano na mazungumzo na klabu ya Yanga African. Hizo ni za ndani ambazo nazo kupenyeshea kwamba Yanga African sasa hivi kama kawaida yao wakiwa wanaongoza jambo lao, wakiwa wanakuambia kabisa kwamba lazima tutakuwa tunawasajili wachezaji kuanzia miaka 18 mpaka 25, pale ndo amejiwekea mwisho. Kwa hiyo Rais Engineer Hersi ambaye ameonyesha kabisa nia na penzi wadau, lakini leo pia aliweza kutembelea hospitali kule ya Mloganzila, ikiwa ni kama slogan yao, akiwaambia kabisa kama sisi ni timu ya wananchi na hili zoezi hatutoweza kuliacha, ikiwa na msemaji wao pendwa kabisa sio mwingine ni Ally Kamwe, akiwa ameshiriki hilo zoezi la kutoa zawadi kule Mloganzila. Mloganzila ipo karibu na Kibaha jamani, ipo hapa hapa Dar es Salaam, karibia ni ya pwani, lakini hatuwezi tukasema pwani kwa sababu iko ni da Kibaha hiyo. Hivyo klabu ya Yanga African wanatarajia kufanya mambo mazito, lakini kulimaliza sakata zima kuhusu Feisal Salum. Lakini tukiachana na habari za Yanga, kabla sijakupeleka katika habari nyingine, usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyokuwa chini ya video yako hii, lakini kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza pale tunapoposti habari zetu, uweze kutupata vizuri kabisa na kwa umakini. Tuhamie katika klabu kubwa kabisa ya Simba ambayo inaenda kucheza dhidi ya Vipers kutoka Uganda hapo kesho, na hivyo leo waliweza kufanya press yao akiwa pamoja kocha Robertinho pamoja na Shomari Kapombe, wakiwa wanawatoa hofu mashabiki wa Simba wakiomba wasikate tamaa. Kumbuka washabiki wa Simba wamekata tamaa baada ya mechi yao ya nyumbani dhidi ya Raja Casablanca kupoteza kwa mabao 3-0, hivyo wamewakatisha tamaa sana kuelekea katika mchezo huo. Kwa hiyo mashabiki na wadau wa soka wa Simba wanaomba kabisa kujaza uwanja kama walivyojaza katika siku ile walivyocheza mechi dhidi ya Raja Casablanca. Lakini tukiachana na hivyo, Hemed Ally aliweza kuzungumza asubuhi pamoja kwa kupitia chombo cha habari cha Wasafi FM, akiwaomba mashabiki pia, akiwataka mashabiki wa Simba wasikate tamaa, hii ni timu yao. Huu ni mwanzo tu, lakini kuna mengi ambayo wanatarajia kufanya Hiyo siku na wamewaomba mashabiki wao kwamba hawatoingia kwa attention, lakini kauli yao ni ile ile kwa Mkapa hawezi kutoka mtu, atabakia pale pale. Lakini taarifa ambayo walikuwa wameitoa, kuna wachezaji kadhaa ambao wataweza kukosa mchezo dhidi ya Vipers kutoka Uganda, na Vipers wametua jioni hii ya leo hapa dhidi ya mchezo wao ya Simba, umewaleta hapa Dar es Salaam. Lakini Kibu Dennis atakosekana kwa kuwa kukosa fitness vizuri, kwa hiyo anawezekana akakosa kwa asilimia zote, lakini hiyo kaongea tu yeye, lakini kocha mwenyewe hatujamuona akizungumza kwamba Kibu Dennis kukosa mchezo dhidi ya Vipers. Lakini ukiachana na hivyo, kuna mchezaji wao kiungo wakati sio mwingine Ismail Sawadogo pia hatakosa akiwa yupo majeruhi, lakini akaondoa hofu wachezaji waliokuwepo, watapambana, wataipambania timu mpaka pale itapofika tamati yao. Bwana, hii ni chaneli yako moja ya One Touch TV pamoja na Spark na Sport Plus. Usisahau kucomment na kusubscribe na kuwatch na kubonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.